Sometime anatamani tu wewe useme naomba samahani. Anatamani kwa sababu inajulikana wanaume hawaombagi nini? Msamaha. Wagumu kuomba msamaha. Sasa yale ni mapepo, nikwambie ukweli. Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo, siombi msamaha. Nilipojua ni mapepo nikasema pepo toka kwa jina la Yesu na mruhusu Roho Mtakatifu. Nikikosea mke wangu napiga magoti nalia, hii, nisamehe mke wangu nimekosa. Anasema safi. Akitoka hapo hata kama hajasema nimekusamehe, utakuta tu akitoka hapo sura inabadilika. Vyombo anaanza kuosha wakati alikuwa haoshi. Mlikuwa mnapishana na kupiga kikumbo, lakini baadaye mnapishana vizuri. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Nini? Kwa sababu ya msamaha. Anapenda kuona mume wake anasema samahani, kwa sababu anajulikana hawasemagi msamaha, hawaombagi msamaha. Sasa ikionekana amesema msamaha, mwanamke anapata kichwa, kweli mume wangu sasa nimemuweza, nimemuweka hapa. Sema amen. Nimemuweka hapa. Hasemi lolote, yuko hapa kiganjani. Why? Kwa neno moja tu la nini? La msamaha. Hata kama hajamweka hapa, lakini anajivuna na yeye nina mume kwa sababu ya msamaha. Mi mwanaume mingi kama mimi haiombagi msamaha. Wanaume kujisema wenyewe ni ngumu. Mimi ninawakilisha wanaume wote ulimwenguni kwa jina la Yesu. Nasema wanaume, anza kuomba msamaha. Popote mlipo wanaume, anza kuomba msamaha kwa wake zenu. Mshuke kwa wake zenu, mshuke chini kwa wake zenu, omba msamaha mkikosea. Hawaombagi msamaha wengi. Mama wa Shalom hapa na kuombea kwa jina la Yesu. Tangu leo mume wako anabadilika. Nasema tena, mume wako anabadilika. Hata kama alikuwa haelewi mizimu ya ukoo imemkamata, nasema anabadilika kwa jina la Yesu. Nasema tena anabadilika kwa jina la Yesu. Tangu leo hata muona mwingine nje anayemupa kijeuri na kiburi, hatakuona wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo kama unapokea kwa jina la Yesu. Maumivu ifike saa iwe mwisho, maana kila jambo na majira yake na wakati wake. Kama alikutesa bila kuomba hata msamaha, majira ya kuomba msamaha imefika katika jina la Yesu. Unaanza kuomba msamaha na wewe unaombwa.